Shirika la Afya Duniani WHO limekubali kufanya uchunguzi kuhusu namna lilivyoshughulikia mzozo wa virusi vya korona, wakati ambapo China inaituhumu Marekani kwa kukwepa wajibu wake baada ya Rais Donald Trump kutishia kujiengua kwenye shirika hilo. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mapambano ya janga hilo ni lazima yapewe kipaumbele, kwani yanaendelea kusababisha vifo na kudhoofisha uchumi ulimwenguni. Rais Trump ameituhumu WHO kuwa ni kibaraka wa China na imeshindwa kufanya jitihada za kutosha kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Siku ya Jumatatu, Rais Trump alitishia kuondoa kwa muda au moja kwa moja ufadhili wa Marekani kwenye shirika hilo, na China ilimjibu jana kwa kumtuhumu kujaribu kuichafua nchi hiyo na kuivuruga WHO kwa manufaa ya kisiasa.